Welcome back and thank you for staying with me. Now to matters international news, where former Tanzania President Ali Hassan Mwinyi has died aged 98. The sitting head of state Samia Suluhu announced his death, saying he breathed his last around 5:30 p.m. Suluhu announced that the former president succumbed to cancer. He was the president of Tanzania between 1985 to 1995. Mwinyi took over from Tanzania's founding President Julius Nyerere. He had been receiving medication at a London hospital before he returned to Tanzania, where he continued with medication. President Suluhu has declared a 7-day mourning period during which flags will be raised at half-mast.
Ndugu wananchi, kwa majonzi makubwa ninasikitika kutangaza kifo cha Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi ambaye amefariki dunia leo tarehe 29 saa 11:30 jioni katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu ya ugonjwa wa saratani ya mapafu. Hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi amekuwa akipatiwa matibabu tangu Novemba mwaka jana huko London nchini Uingereza na baadaye kurejea nchini ambapo aliendelea na matibabu katika hospitali ya Mzena hadi leo mauti ulipomfika. Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ninatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote kwa msiba huu mkubwa kwa taifa. Aidha, ninatangaza siku 7 za maombolezo ambapo bendera zitapepea nusu mlingoti kuanzia kesho. Hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi atazikwa tarehe 2 huko Unguja visiwani Zanzibar. Taratibu za mazishi zitatangazwa baadaye.